Mpenzi msikilizaji, tunaenda kwenye magazeti ya michezo na burudani ya leo. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Simba yashusha nondo kuiua Yanga. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Limeandika kiundani habari hii. Tiketi 13,000 kuuzwa Simba na Yanga. Tunatarajiwa hivi karibuni kuna mchezo ambao utachezwa wa Simba na Yanga. Hii ni dabi mpya ya Kariakoo ambayo itachezwa tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2021. Tunataka tukajue nani atakuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ndiyo habari kubwa ambayo pia ipo katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Arusha na Geita mabingwa kuruka juu UMISETA. Utasoma habari hii katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kilombero yaipa kipigo Sabasaba. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Gazeti hili la Nipashe upande wa michezo limeandika Gomes Nabi waamsha mitifuano Simba na Yanga. Hawa ni makocha wawili ambao wanatarajia kukutana kwenye mchezo wa tarehe 3 ya mwezi huu wa 7 ambao unakuja hivi karibuni kwa ajili ya mchezo wa Simba na Yanga. Gomes ni kocha wa Simba na Nabi ni kocha wa Yanga. Tunatarajia kuona mchezo mkubwa sana ambao utakutanisha timu hizi mbili na makocha wazoefu kabisa katika kuandaa mechi kubwa kubwa. Tunakuja katika gazeti la Jamvi la Habari Sport limeandika Yanga yapitisha rasmi mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji. Utasoma habari hii katika gazeti hili la Jamvi la Habari limeandika upande wa michezo. Hapa pia katika gazeti hili hili la Jamvi la Habari limeandika Gomes ajipa matumaini kushinda dhidi ya Yanga. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Jamvi la Habari Sport limeandika vizuri habari hii. Mwakalebela, kazi ya kuiletea Yanga mafanikio iendelee. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Jamvi la Habari Sport limeandika kiundani zaidi habari hii ambayo kaizungumza Mwakalebela jinsi Yanga italetewa mafanikio hivi karibuni. Shirikisho la soka Zanzibar lapata rais mpya. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Jamvi la Habari Sport. Gazeti hili la Mwananchi upande wa michezo limeandika Yanga mpya balaa, bajeti mibonas, Manji na JSM Rostam kila mtu na chake. Habari hii utaisoma zaidi katika gazeti hili la Mwanasport upande wa michezo limeandika kiundani habari hii. Gomes andaa kipigo maalum, siri ya bao la Louis Miquissone. Utasoma pia katika gazeti hili hili la Mwanasport limeandika habari hii kiundani. Kipa Simba aipa ushindi Yanga. Hii habari utaisoma zaidi katika gazeti hili hili la Mwanasport limeandika habari hii kiundani zaidi kwamba kipa Simba aipa ushindi Yanga. Aipa ushindi kwa namna gani? Utasoma zaidi katika gazeti hili la Mwanasport. Gazeti hili hili la Majira upande wa michezo na burudani limeandika Diamond afunguka kukosa tuzo ya BET. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Majira upande wa michezo na burudani limekuandikia kiundani zaidi habari hii. Tunakuja katika gazeti la Mwananchi upande wa michezo limeandika kitendawili waliopenya uchaguzi TFF. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 28 wa gazeti hili la Mwananchi upande wa michezo. Ni mabadiliko zaidi limeandika gazeti hili la Mwananchi upande wa michezo, ni Yanga ya kimkakati. Utasoma habari hii kiundani zaidi katika gazeti la Mwananchi upande wa michezo limeandika kiundani zaidi habari hii. Tunarejea katika gazeti la Majira upande wa michezo na burudani, tunamalizia malizia hapa. Limeandika Corona yatibua ratiba kabadi Afrika, Tanzania kuanza na Misri. Utasoma habari hii katika gazeti hili la Majira upande wa michezo na burudani.
Kufikia hapo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu, tutakuwa tumemaliza kukusomea habari za magazeti siku hii ya leo ya Jumanne ya tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2021. Hii ni Mwambafive. Subscribe kwa taarifa zaidi.